Jamaa, Mtume swalla salam hapa alifunga tu. Sio kufunga, hii fungeni, sitapiga ngoma. Kufunga na ngoma wapi kwa wapi? Jambo jingine ambalo Mtume swalla salam amelizungumzia ni pale aliposema katika maneno makubwa kabisa ambayo kila mara sisi tusomewa, lakini kama vile hatuyataki maneno haya, lakini utabaki kuwa ndio ukweli usiopingika. Sahaba Irbad bin Sariya As-Sulami radhiyallahu anhu anaelezea hali fulani, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituwaidhi sisi mau'idha, tena mauidha yenye kuathir baligha, nyoyo zikapata hofu, watu wakalia, waliotambua wakatambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatuaga, si kwa maneno haya anayotuambia, huyu anataka kutuondoka sasa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipolitambua hilo wakaomba wapewe wasia. Fa ausina, katika aliyowahusia watu Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia baada ya kuamrisha watu juu ya taqwallahi na as-sam'i wa ta'a, katika aliyosema nataka nije hapa, waman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yoyote atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona ikhtilafu na tofauti nyingi. Itafika wakati Waislamu hawawezi kukaa mahali kikundi cha watu 10, 20 ile watakhtalifiana, huyu asema hivi, yule asema vile. Sio ikhtilafu za tanawu tu katika kwamba hapa kuna yajuzu hivi na hivi, kwamba njia zote mbili zafaa. Ikhtilafu kwamba hii ni dini nyingine na hii nyingine, huyu asema juu, yule asema chini. Hizi vitu hivi tofauti, haiwezi kuwa kitu kimoja. Aina Allah, yule asema yuko juu, yule asema yuko chini, itakuwaje kitu kimoja? Ni tofauti kubwa kabisa. Halali haram. Mwingine kwamba shirki, akasema hii tauhid. Yafaa tena Waislamu wafaa wafanye hivi. Shirki. Huyu asema shirki, huyu asema hapana ni tauhidi hii. Sunna. Hii ni sunna. Kwamba hayo sio sunna. Hayo maneno tu. Bid'a sio bid'a, sunna. Unaona? Waman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Kwani sisi katika ulimwengu huu mzozo wetu kwenye nini? Si haya. Ni kama dini mbili zimesimama wajhan wajhan, hii ya huku na ya huku zagongana sasa, hii na mtume wake, hii na mtume wake. Jamaa, Mtume swalla salam hapa alifunga tu. Sio kufunga, nyinyi fungeni, sisi tutapiga ngoma. Kufunga na ngoma wapi kwa wapi? Hebu angalia hii tofauti ilivyokuwa. Mtume swalla sallam aulizwa au asema mimi anafunga siku ya Jumatatu. Anasema siku hiyo ya Jumatatu ni siku ambayo ulitu fihi wa unzila alayya fihi, nafunga mimi siku hii kwa sababu ndiyo siku mimi niliyozaliwa na ndiyo siku mimi niliyoletewa wahi nikapewa utume. Ametaja sababu na illa ni murakkaba, mambo mawili yalipatikana ndani ya siku hii ya Jumatatu. Sasa watu wakachimbua, wakazama, wakazama kwenye tope, wakachumbua, wakasema aha, kama kafunga basi kumbe afaa kupiga ngoma, si mradi sherehe tu. Kinyang'anyiro, vuta nikuvute, vuta nikuvute, vuta nikuvute. Hawa wasema ndio, hawa wasema hapana. Lakini watu wametoka kwenye saumu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu amefikia mpaka kuelewa kwamba ile saumu maana yake hasa ni kuimba na kupiga ngoma na kucheza. Sio katika maudhui hiyo, lakini na kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Nini mfanye? Fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Akatilia msisitizo, tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajidh. Akatahadharisha, wa iyyakum wa muhdathati al-umur.
Hivi hivi Mtume swalla sallam hakusema tu kwamba basi nyinyi elewaneni tu, kila mmoja ashike njia yake. Mkitaka makhraji ya hizo ikhtilafu, ikhtilafu ni sunnatullahi fil kaun. Ikhtilaf kutokea, hii ni sunna ya Allah, ndio utaratibu wa Allah katika huu ulimwengu, walidhalika khalaqahum. Lakini makhraji ya ikhtilafu iko, tumeshawekewa njia za kutoka kwenye ikhtilafu. Moja katika njia hizo ni kushikamana na mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sio njia nyingine. Masahaba walikhtalifiana, lakini njia waliipata kwa kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-tabi'un kadhalika wa atba'u at-tabi'in, hivyo hivyo. Shikamaneni na mwenendo wangu, na pia shikamaneni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu walioongozwa, almahdiyin, walioongozwa. Shikamaneni nazo vizuri na mziume kwa meno ya magego, yani zikamateni barabara kabisa, msiziachie. Lakini mtahadhari na haya mambo ya kuzushazusha haya, hizi birthdays vitu gani, huu uzushi achaneni nao, si mzuri, utawaharibia dini, mtashindwa kwa sababu mtagombana, mtakhtalifiana, mtateta baina yenu, na hakuna muamuzi wa kuamua zaidi ya kurudi katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.